ASLAY amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Nikijaribu kuangalia hapa, mara ya mwisho kuachia ngoma mpya ilikuwa ni Januari 16 mwaka 2021. So ni muda mrefu kweli kweli umepita. Alikuwa amekaa kimya tu na nilikuwa sijajua bado kitu gani hasa kimemfanya ASLAY akae kimya. Hata kazi ambazo alikuwa anaziachia kabla kidogo zilikuwa zifanyi vizuri. Kwa hiyo kuna muda ni kama pumzi au pepo ulikata hivi na kazi zake zikawa zifanyi vizuri sokoni. Ila ngoma yake ya mwisho kabisa kuitoa ilikuwa ni ile Nashangaa aliyoiachia Januari 16 mwaka 2021. Baada ya hapo akakaa ametulia tuli mpaka leo hii. Sasa tutegemee ujio mpya wa ASLAY. Hivi karibuni Diamond Platnumz alisikika akisema, akimwangalia mtu kama ASLAY ana kipaji kikubwa sana, sema tu amekosa uangalizi. Ilikuwa ni kwenye tukio ile la Barnaba. So akasema kwamba mtu kama ASLAY amekosa usimamizi mzuri. Light kama angelikuwa mikononi mwake basi angekuwa msanii mkubwa kweli kweli. ASLAY leo hii amevunja ukimya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ametangaza rasmi kwamba right now amesign chini ya record label ya Rockstar Africa, record label ambayo ilikuwa inamsimamia Ali Kiba. Ameandika kwamba nina furaha kuambia mashabiki, vyombo vya habari na kila anayenifuatilia kwamba hivi karibuni nimejiunga na Rockstar Africa. Imekuwa safari ndefu yenye matumaini makubwa katika kusimamia kazi zangu za muziki. Hivyo basi na waarifu kutegemea mengi makubwa katika mziki wangu na kuniona katika hatua kubwa zaidi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa kimya. Hakika nimejifunza mengi. Ningependa kutumia wakati huu pia kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kila mmoja wenu kwa sapoti mnayoendelea kunipa katika mziki wangu hata wakati nilipokuwa kimya. Asanteni sana. Kwa hiyo jamani, ASLAY amesign Rockstar, tegemee ujio mpya wa ASLAY. Wale ambao mlikuwa mnajiuliza ASLAY yuko wapi, ASLAY yuko kimya, ASLAY hivi, ASLAY vile, basi inabidi mjue tu kwamba muda si mrefu anakuja kivingine. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.